Na Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki amesema sababu hasa ya kuhamasisha watu kutoka kingo za mito ni kwa ajili ya usalama wao. Akizungumza alipozuru mitaa ya mabanda ya Mathare, Kiamaiko na Mukuru kwa Reuben katika kaunti ya Nairobi, Profesa Kindiki aliwapongeza wananchi kwa ushirikiano wao katika shughuli hiyo. Alibainisha kuwa kuna haja ya kulinda kingo za mito ya Nairobi pamoja na maisha ya wale walioathiriwa na mafuriko ya hivi majuzi. Familia 40,000 zilijumuishwa na watu 181,000 zimehama kwa hiari kutoka kwa hifadhi za mito ya Nairobi, Mathare na Ngong na chemichemi zingine za mito ya Nairobi.
Hali ya kukata tamaa iliwakumba wakazi wa Blue Estate na eneo la Shauri Moyo jijini Nairobi, huku makazi yao yakibomolewa. Kwa umbali, baadhi ya vijana wanaonekana wakipigania vyuma na kupora mali za waathiriwa wa ubomozi. Serikali hata hivyo imetetea msimamo wake kuhusu hatua hii. Kindiki alisema kuwa familia zilizohamishwa kutoka maeneo yaliyo karibu na mito zitapewa kipaumbele katika mpango wa nyumba za bei nafuu, na kila familia iliyoathirika imepewa shilingi 10,000 ili kusaidia kuishi katika majengo mbadala ya kupangisha.
Watu wengi hawana mahali pa kuenda. Ukiangalia hivi kuna vitu siko kwa barabara, imesemekana kuwa tuhame na nyumba hata yenyewe nyumba ya utafute nyumba haipatikani.
Waathiriwa wa ubomozi huo hata hivyo wanasema hawana pa kwenda, japo serikali inadai kuwa walifahamishwa kuhusu hatua hiyo wakati ufaao. Wanashangaa ni kwa nini walihakikishiwa awali kuwa wako salama na hawako ndani ya eneo la ubomozi la mita 30, ila maafisa wa utawala waliendelea na ubomozi.
Juzi tumeambiwa ni 15. Sasa hii tena tukishabomolewa tunaambiwa ni 13 wanarudi nayo. Tutaenda wapi? Hii ni mvua, hii ni maji. Watoto tumebadilisha kwa mashule, bado wanahangaishwa, hakuna venye waingie mashule.
Kuezeka majengo katika eneo la umbali wa mita 30 ni kinyume cha kisheria. Kwa wiki kadhaa serikali imekuwa ikibomoa mijengo iliyo karibu na mito kama hatua ya kukabiliana na madhara ya mafuriko. Khalid Abdullahi, Darubini.